Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, wabaya jificha kwa ukungu, usipofuatilia ngumu kuwapata wabaya, marafiki wabaya, wabaya kweli hawana jema, wabaya, marafiki wabaya, wabaya tena wanalo mbaya. Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, wabaya jificha kwa ukungu, usipofuatilia.
Naomba nisipoteze time, nimfuate hivyo hivyo. Ngoja nikuache basi. Mr. Mile. Samahani.
Yes, samahani.
Unaonekana uko mbali.
Ya. Na mpango yangu ambayo naifuatilia hapa ndio nilikuwa na wapi.
Ah, okay. Ah, ndugu yangu, nimepata taarifa kuhusiana na wewe. Ila kama hutojali, nilikuwa naomba tukae sehemu ili niweze kukuelezea shida yangu.
Sasa kijana, cha kufanya mimi kuna sehemu na wapi. Nipe namba yako, mimi mwenyewe nitakutafuta.
Sawa anko.
Fanya.
Ni 07 13 43 11 05.
Haya, sina muda wa kukaa, nitakutafuta.
Ah, asante.
Wewe kaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwema.
Kwema. Nasikia.
Sawa, habari yako?
Ndio.
Niambie shemeji.
Habari za siku?
Safi safi.
Kuoni siku hizi?
Ah, mimi naonekana mbona.
Sawa, naonekana. Lakini hivi msiba wa kaka yako nilikuja sikukuona. Kulikuwa
Hakuna ya kuja kwenye msiba wa kakaangu. Sasa nakuja kufanya nini? Hakuna haja ya kuja msibani. Salie kufa amekufa ndugu yangu.
Ila si busara unajua.
Kwani kumbe tu kufuatilia sio wahusu. Lazima nije, kuna ulazimu wa kuja kwenye msiba.
Kaka, mbona nakuona kama una mawazo?
Kweli. Mawazo ninayo tena mengi sana. Kisa ni nini? Mpaka hapa sina baba, ameniondoka muda sio mrefu.
Pole sana.
Kwa sijielewi kiufupi.
Pole sana. Sasa kama una imani ya kumuomba Yesu, nisomee Yohana mstari wa 7 hapa.
Hapa kwani kuna neno gani hapa? Hapa ndo naona hapa Mathayo sura 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Oh.
Sasa unaona hapa, ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtapewa. Sasa jitahidini kuomba kijana, matatizo unayo sana utayaondolewa na Yesu.
Sawa. Ila mbona vile wewe mtoto mdogo sana na haya yote ulifundishwa na nani hasa?
Na uteta ya kuhusu fanya nilichokuambia.
Sawa. Asante.
Sawa, kesho tukutane kanisani.
Ubarikiwe. Haya.
Sawa.
Hivi dunia ina nini? Kwa jinsi huyu inavyomuona, mtoto mdogo sana, tena sana na sio sana, ila zaidi ya sana, ila anayoyaongea kiufupi, nasikia faraja moyoni mwangu, japo sio sana, ila mjomba mbona ananishtua sana? Ni kitu gani wamekificha kifuani mwao? Pamoja takuwa napata faraja hapa njiani, ila sawa, najaribu kumwomba Mungu na nikija kufikia muda ule kwenda kanisani, kwa jinsi dogo akaniambia, nitakuwa nishapata majibu. Nahisi Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Sasa Jennifer, mke wangu, mimi nimekuita hapa kwa lengo moja, sawa? Jennifer. Jennifer. Wewe Jennifer.
Nini?
Sasa wewe nimekuita, nimekwambia twende nje ili niweze kukupa nani story yangu.
Kwani wewe unaona ninachokifanya? Niko busy na vikoba. Wewe si hauna hela, katafute hela, achana na mimi bana.
Sasa hapa Sasa hapa vikoba vinakujaje?
Mwanaume una hela, maneno mengi. Muone chefu.
Tusitesane, waifu tusitesane, waifu tusitesane, hizi purukushani naomba unisamehe, atoaye Mungu riziki mafungu saba, leo tu nikikosa naomba unipokee, kesho tu nitapata.
Kaka. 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 Kaka, mimi na njaa.
Njaa?
Ndio.
Unataka kula eh?
Ndio.
Msosi.
Ndio.
Utapata msosi tu, wala usiwe na wasiwasi. Unajua mzazi ndio wote unaweza ukala tu.
Yaani mimi natoka shuleni kila siku upo kwenye pombe pombe. Hata mimi nimeshakonda hata kukonda.
Vipi, na unataka kuonja nini? Unasema pombe. Sasa mwanangu, unasikia?
Una njaa bwana.
Ndugu wangu, sasa ngoja mimi niende katafute msosi hapa, alafu uandae mazingira fulani, uwashe moto, alafu mimi naleta msosi muda sio mrefu. You know. Tulia, mimi naenda.
Kama unanidanganya kaka.
Wewe hapa nisubirie, muda sio mrefu nakuja hapa, sawa? Ukae hapa usitoke.
Dada, kwa umepangaje ule mpango niliokuambia? Sina viatu, sina soksi.
Sasa mwanangu, yaani baba yako apange nini? Unaona hana he wala he. Yaani yupo yupo tu. Makubwa. Labda subiri mwanangu, labda nikadange huko nipate vipesa nikupatie ndio upeleke shule, maana baba yako achana naye.
Mke wangu, ni maneno gani haya ambayo unayaongea mbele ya mtoto?
Sasa nataka niongee nini? Mtoto amekwambia tangu lini hujampatia jibu?
Nini?
Wewe ulisema subiri niangalie.
Sasa naona kufikia huko naanza kuvuka mipaka.
Ehe, utanifanya nini? Utanipiga au?
Halo kaka. Salama kwema? Safi. Ndio. Ndio kaka, niko tayari hapa, niko full. Ndio. Kaka mimi niko serious sana, afu kazi yote mimi nafanya. Ndio kaka. Location hamna, labda uniambie ni sehemu gani ni tuweze kukutana. Hapa nilikuwa nyumbani hapa, lakini niambie anikute sehemu gani? Ndio. Ndio. Ah, shukrani kaka, mimi nakuja hapo chapo. Sasa mimi hapa nimepata simu ya dharura, sawa?
Ndio.
Enjo mwanangu.
Abeba.
Naomba urudi ndani, sawa?
Sawa.
Mimi ngoja nikafanye mpango ya hela huku, alafu mambo ya yakikaa sawa, vitu ambavyo umeniambia nitakuja navyo, sawa?
Sawa baba.
Kwa mambo yako namshirikisha mwanao, mimi unishirikishi mimi mkeo. Eh?
Sasa ni kushirikisha ya nini? Wewe si ndio uko kwenye vikoba? Wewe unapambana na vikoba vyako, eh? Upo busy unamwambia mwanangu kwamba unataka ukadange.
Kwa sasa hivi yani mimi sina thamani kwako.
Sikia sasa, wewe unataka uniharibie mudi. Huo ni uchulo sasa. Kwa sababu nimepata simu ya maana ndio unaniambia kwamba sijui nini na nini.
Unajua unavuka mipaka eh?
Ah, sitaki. Nikivuka mpaka nitakamatwa. Niache.
Baba usisahau na pipi.
Ah, usijali mwanangu.
Sauna pipi. We, nije nikuone na baba yako nitakuonesha. Toka huko nyuma mimi nilikuwa nakununulia daftari na kununulia chakula, baba alikuwa anakupa nini? We mtoto wewe. Haunijui.
Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, wabaya jificha kwa ukungu, usipofuatilia ngumu kuwapata. Wabaya, marafiki wabaya, wabaya kweli hawana jema. Wabaya, marafiki wabaya, wabaya.
Mbona unaonekana kama uko na
Hamna, kawaida tu. Usilolijua ni sawa usiku wa giza. Hebu kwenda ndani kwanza. Nenda.
Naam, karibu.
Habari ya saizi?
Kwema. Naogopa.
Hamna.
Nimekuuliza kwa makini au?
Sana sana.
Ah, ndugu. Oa. Oh. Oa. Oa vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Se. Na umesinzia kabisa hapa nje. Ushapiga mitungi nini umelewa.
Unajua nini? Kawaida tu. Ni mambo tu ya kawaida.
Hadi kusinzia hivi nje ni mambo ya kawaida sasa.
Hamna, nilikuwa mbali sana. Mawazo hayo.
Sawa bwana.
Nikwambia rafiki yangu.
Nilipo nikitoka shuleni nakuta kakangu yupo kwenye pombe, nakuta hamna chakula.
Hayo madogo aliyokukuta. Sasa mimi ukiona nyumbani, mama ndo huyo aangalii juu mpaka chini, baba ndo huyo sijui kashapagawa.
Sasa mimi ndio tuna shida kibao.
Bora ya kakaka na kunywa pombe. Sasa anakuangalia kama kujua, wakati ndio yeye alikuza.
Hey, bora wewe unamuona baba yako. Mimi simuoni kaka anashinda kwenye pombe, anamka yupo pombeni.
Mimi baba sijui anapoenda, sijui anapotoka. Natoka shule sikuti chakula wala chochote.
Wewe hata kusema.
Haya. Bye.
Hivi mganyuma
Takutana shuleni.
Haya.
Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, wabaya jificha kwa ukungu, usipofuatilia ngumu kuwapata. Wabaya, marafiki wabaya, wabaya kweli hawana jema, wabaya, marafiki wabaya.